Mafanikio ya kichawi yako hivi. Mtu anakwenda, mtu anataka duka lake likue, biashara yake ikue, shimo lake litoe mali, apate upendeleo, achaguliwe kuwa kiongozi. Anakwenda kwa waganga, anaambia bwana, mimi nataka niwe kiongozi, au nataka duka langu niwe na wateja. Yule mganga anamwambia sawa sawa, njoo kesho. Sikiliza vizuri. Yule mganga anakwambia njoo kesho. Yeye anatoka usiku, anatoka na kioo chake cha kichawi. Wakati wa usiku anaangalia, je, hapa Geita ni nani aliye na nyota ya pesa? Viko vioo vya kichawi ambavyo mtu anaweza kukuangalia, anaangalia usiku, anaangalia, anagundua kuna dada mmoja anakaa Katoro. Wanakuona wewe kwenye mawasiliano ya kichawi una nyota ya pesa. Usiku huo huo yule mchawi anakuja kwako. Wewe umelala unaupiga usingizi, shetani huna na Mungu huna, huombi. Anakuja anachukua hiyo nyota ya uso, anaiweka mahali. Anaangalia tena nyota ya pesa, anamuona dada mmoja na mikono ya pesa iko mahali, anaenda anachukua nyota ya pesa. Anamuona mwingine ana nyota ya kupendwa, anaenda anachukua nyota. Anamuona mwingine ana nyota ya kukubalika, anaenda kuchukua nyota. Kesho yake anakuja yule mteja wake. Yule mteja wake sasa anapokuja, anatoa ujira wa uganga, anawekewa hizo nyota. Moja imetoka kwa dada wa Buselesele, moja imetoka kwa dada nyingine ya kusikia, nyingine ya kuona, nyingine ya akili, anawekewa mtu. Kwa hiyo yule mtu aliyewekewa anaanza kung'aa sasa, anaanza kupendwa. Mikono ya pesa anayotumia sio ya kwake, ni ya dada. Yule dada aliyenyang'anywa nyota anaachiwa mapepo. Watu wote wenye mashetani nyota zao hazipo. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kustawi sasa, ana duka, ana mashimo yanatoa mali, ana biashara, lakini kumbe nyota anayotumia ni ya mtu mwingine. At least you have to trust me. Mimi kwenye maisha yangu nimewahi kuwa naumwa miaka 6. Miaka 6 kuna mahali sikwenda shule. Niko mgonjwa, siwezi kutembea. Ina maana watu wamechukua nyota, wamechukua nyota, wamechukua nyota, wamechukua nyota, chukua nyota, nyota ya masikio inachukuliwa. Na ndio maana mtu mwingine hapa umuulize, uko hapa Geita una shamba? Sina. Una shimo angalau? Sina. Angalau kuna duara moja unatoa pesa? Sina. Una saluni? Sina. Unauza angalau mkaa? Sina. Hata karanga nazo sina. Unakopesha angalau? Sina. Unafanya nini? Niko mimi kama mimi, ila nimekuja kuombewa na askofu. Hata kama askofu angeomba mpaka moto ukatoka, hamna kitu hapo. Lazima nyota yako irudi, na ikirudi uanze kazi, uanze mradi, na mradi huo utakaoanza Mungu anaubariki huo mradi, unafanikiwa. Unanielewa eh? Lakini kama nyota haipo huwezi kuanza. Ukianza tu moyo unakufa, unaanza unashindwa. Na ndio maana kuna wengine akianza anaacha. Saluni ngapi umeanza? Hebu kazi ngapi umefanya? Nyingi. Unaanza hii unaacha, unaanza na ile unaacha, unaanza na ile ulionayo unataka kuacha. Unafanya kazi hapa unaacha, unafanya pale unaacha. Kwa nini? Sio tatizo lako. Ile nguvu ya kufanya uendelee ni nyota yako.
Wenzako wameshachukua, wanaendelea. Wanagombea ubunge, wanagombea udiwani, wanagombea wenyewe, wanapasua, wewe unalala pale pale ulipo. Leo nazitaka nyota kwa jina la Yesu. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Kwa hiyo tumbo la uzazi umelala usiku. Mtu anaweka kioo chake, anaangalia, anaangalia kuna dada. Unajua nyota anaweza kuwa nayo mtoto mdogo kama huyu hapa. Kwa sababu nyota ya Yesu ilionekana bado kachanga. Si kama unanielewa? Sio kwamba nyota lazima ionekane wakati wewe umekuwa mkubwa. Kachanga. Kachanga, lakini kwenye ulimwengu wa roho kanaonekana ni raisi, ni mfalme, ila ni mchanga. Amevaa nepi, ananyweshwa uji, lakini wale mamajusi wa mashariki wanasema tumekuja kumsujudia. Kachanga wanakasujudia bila kenyewe kujua kanasujudiwa. Kako kanakunywa maziwa, wenyewe wanasujudia. Ina maana nyota yako ikionekana, mali itakufuata nyumbani kwa jina la Yesu. Unanielewa? Unanielewa? Pige hatua zaidi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wanaangalia watu wengi waliofanikiwa nyota sio zao. Nyota sio, nyota sio. Na ndio maana huwezi kumwambia twende kanisani. Kwa sababu akija hapa nikisema tu kwa jina la Yesu, nyota zote brrr. Kesho maskini, magari yake yanaanza kuanguka, mashimo yake yanakosa mali, maduka yake yanakosa wateja. Kwa nini? Si nyota imeondolewa? Na leo nasema, hebu sema nyota njoo. Sema nyota njoo. Ukimsikia mtu ananisema vibaya mimi, mchawi. Mchawi. That man is a wizard or a witch. Inakuwaje? Nisikize vizuri. Inakuwaje? Anachukua kioo chake usiku. Unajua, ili mtu achukue nyota yako sio lazima yeye awe mshirikina. Mtu tu anakuwa na kiu ya mafanikio. Mimi Bwana nataka mambo yangu yaniendee vizuri. Anaambiwa twende nikupeleke kwa mtaalamu. Wewe yule mtaalamu hujui anafanya nini. Unafika mtaalamu anakuambia Bwana alete kondoo mweusi. Wewe hujui atafanya nini. Unaondoka, yule mtaalamu anatoka usiku. Anaanza kuangalia, anamkuta dada mmoja. Huyu dada nyota yake ni ya uongozi. Hebu muone Yesu. Biblia inasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kufanya nini? Tumekuja kufanya nini? Mimi nataka nisome Biblia. Tumekuja kufanya nini? Hebu naomba watu wa Geita niwasomee Biblia. Mathayo, Matthew chapter 2 verse 1. Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya pili, sorry, Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza. Tuanzie wa pili. Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Wamekuja kumsujudia nani? Sema aliyezaliwa. Sasa unasujudia katoto. Unasujudia katoto, si kamezaliwa? Nyota haina mtoto. Uongozi hauna mtoto. Mungu anakuwa ameweka juu yako tangu utoto wako. Wewe ulikosea tu, uliingia vibaya sehemu, lakini mafanikio yako wewe hayakuanzia shuleni. Mafanikio yako wewe umeshuka nayo kutoka mbinguni.